Unitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Yesu Mwokozi na rafiki, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. Bwana, nitolee niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. E Bwana, nitolee sana niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Basi tunafungua Biblia Zaburi ya 51, 51, tunasoma mstari wake wa kwanza na ule wa pili. Na kisha kusoma tutakwenda kumwomba Mungu aturehemu kila mmoja wetu katika viwanja hivi na katika maisha yetu yote. Tunasoma Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa pili. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Amen. Twende kwa maombi ya rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako katika jioni ya leo. Tunahitaji Yesu, tutakase, utuoshe, sababu sisi ni wanadamu, hatujakamilika mbele za macho yako. Tunakuwa na mapungufu kila leo, tunakwenda kuyaonyesha, na ndio maana kabla tujaanza chochote Bwana, tunahitaji uturehemu, tunahitaji tutakase, tunahitaji tukubali katika jioni ya leo. Kubali kila mmoja wetu katika maeneo haya Yesu, utuoshe na damu yako, tuoshe na Yesu Takatifu, sababu hakika hatujakamilika, na ndio maana tunahitaji Yesu tutakase, utufanye upya kabla tujaanza chochote katika viwanja hivi. Wewe peke Yesu utuoshe, osha mawazo yetu, osha saikolojia zetu, osha akili zetu, osha viungo vyetu tulivyo navyo Bwana. Asante sababu utakwenda kuonekana na kutuosha katika jioni ya leo. Tuna imani ya kwamba tunapoanza na wewe Bwana, tuanze na wewe katika jioni ya leo na pia tumalize na wewe katika jioni ya leo. Asante sababu Kristo utatutamalaki na kutuongoza kwa kila jambo ambayo itakwenda kuonekana hapa katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaalika praise kwa ajili ya sifa na maabudu. Karibu kwa nyimbo hizo tatu. Praise.
Tu watu huru, huru kweli katika Yesu Kristo. Tunahubiri neno lake kwa moto mtakatifu. Tuendelee mbele, mbele, tutashinda majaribu.
Katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Shangilia wote.
Namba 260 kwa wenye wako na hiyo kitabu wafungue namba 260. Watu wote tusimame, tumeambiliwa ni wimbo wa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwibalo e chuko lwele.
Jesus was,
Na furaha yako isipite kipimo kwa kukosea Mungu,
and your happiness should go to God,
kwa sababu Mungu ndiye mkombozi.
because God is the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Christmas sio siku ya mapambo.
Christmas is not the day for playing.
Utakuta watu wanapamba nyumba zao,
You see people decorating their
utakuta watu wanajipamba kimwili,
You see people decorating their bodies.
lakini Christmas ni siku ya neema,
But Christmas is the day of
ni siku ya tumaini,
faith,
ni siku ya upendo, ni siku ya Mungu kuwapenda wanadamu.
the day of love, the day of God loving his.
Hiyo ndiyo Christmas.
That is Christmas.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuzaliwa kwa Yesu
The birth of Jesus,
kulikuwa kwa ajabu,
it was by the miracles,
kwa sababu ilikuwa ni ahadi kutoka kwa Mungu,
because it was a promise from God.
ulikuwa ni unabii.
It was a very,
Katika Isaya
in the book of Isaiah
7:14
7,
Biblia inasema kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emanueli.
the Bible says,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Huu ulikuwa ni unabii,
Jesus,
ulikuwa ni unabii.
it was,
Na katika hilo
and at that time,
ukienda katika Isaya ile 9:6
if you go to Isaiah 6,
9:6,
9, 6,
utaenda kukuta kuna maneno ambayo wanaongea ya unabii.
you will see the lessons of the prophet.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Because of us, the child was born.
Na ukiendelea kusoma utakuta anaeleza mambo mengi hapo.
And if you keep reading, you will see it's still explaining more things.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa zamani.
The birth of Jesus was planned a long time ago.
Kwetu sisi ambao tuko hapa, sijui mwenye wazazi wake walitabiriwa kwamba atazaliwa.
Us here, we don't know who's.
Sisi tumepatikana kwa baraka ambazo Mungu amebariki wazazi wetu.
Us who were made from the blessing.
Lakini huyu Yesu yeye alitabiriwa na manabii zamani,
But Jesus was created and they knew he was.
na unabii huo ulitimilika katika Agano Jipya.
And the prophets were going to be there.
Katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26
In the book of Luke 1, 6, 26 until 38.
mpaka 38, ukisoma utaona jinsi malaika alimtembelea Mariamu.
If you read that book, you will see how
Ule unabii ukatimilika ambao ulisema, tazama bikira atachukua mimba.
the prophet said that the woman got pregnant.
Na katika kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza
And in the book of Matthew, chapter 1, verse 20 to 21,
utakuta Yusufu alipewa ndoto, alifunuliwa
you will see that Yusuf got a dream
kwa sababu ya kile alikuwa kikiwaza.
because of what he was thinking about.
Na pia katika kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa kwanza na wa 7
And also the book of Luke, chapter 2, verse 1 to 7,
utakuta safari yao ya kwenda Bethlehemu, na Yesu akazaliwa katika hori la ng'ombe.
you will see the journey to go, and Jesus was born in the farm.
Na pia katika kitabu hicho hicho cha Luka sura ile ya pili mstari wa 8 hadi 14
And also in the book of Luke, chapter 2, verse 8 until 18,
utaona jinsi wachungaji walipata habari kutoka kwa malaika.
you will see how the pastors got the stuff from the angel.
Na pia utaona jinsi wamajusi walitoka mashariki wakiifuata nyota
And you will see how the people were following the star
wakija kumtazama Kristo.
to come praise the Lord.
Katika kitabu kile cha Mathayo 2:1 hadi 12.
In the book of Matthew chapter 2, verse 1 until 12.
Haya yote yalionyesha kwamba yaliyotabiriwa na manabii yatatimia,
All of this show that the stuff that was said by the prophet and everything happened.
na yote yalitimia. Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa ni maana gani ya Yesu kuzaliwa kwako wewe Mkristo?
And what is the reason of Jesus being born to you as a...
Ni maana gani Kristo azaliwe kwako?
Why was Jesus born for you?
Kwanza, Alikuja karibu yako.
First, He came close to you.
Yesu alikuja karibu yako.
Jesus came close to you.
Mungu alikuja karibu yako kupitia mwili kama wa kwako.
God came close to you to go in the body of a human.
Jina lake Emanueli
His name Emmanuel.
katika utabiri wa Isaya
In the book of Isaiah,
linasema Mungu pamoja nasi.
it says that Jesus is.
Ina maana Mungu yuko pamoja na wewe.
This means that God is with
Mungu yuko pamoja na mimi.
me.
Hata kama watu watakwambia kwamba kwa nini wewe unasherehekea Christmas, mwambie mimi nasherehekea kwa sababu Mungu yuko pamoja nami.
Even though people say, why are you celebrating Christmas? Just say, I'm celebrating my God.
Hallelujah. Mungu hakubaki mbali na mimi.
Jesus didn't stay away from me.
Mungu hakubaki mbali na wewe.
God didn't stay away from you.
Ndiyo maana alikuja katika udhaifu
That's why he came
wa kibinadamu.
in a human body.
Amen.
Praise the Lord.
Yesu ndiye aliyeahidiwa.
Jesus is the one who was promised.
Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Jesus is the Lord of the world.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21.
In the book of Matthew chapter 1 verse
Matthew 1 21.
21,
Amen. Kwamba alikuja kukomboa watu wake na dhambi zao.
that he came to help people with their sins.
Alikuja kukomboa kila mmoja na dhambi zake.
He came to help everyone with their sins.
Kuzaliwa kwake ni mwanzo wa safari ya msalaba na ufufuo.
The birth of Jesus is the start of the cross and his life.
Kwa sababu yeye alikuja, hakukuwa wa kawaida.
And he came here, he was not normal.
Kupitia yeye tukapata habari njema.
Just because of him, we've got a good news.
Katika kitabu kile cha Luka 2:10,
In the book of Luke 2-10,
malaika alisema kwamba nimewaletea habari njema ya furaha
the angel said, we bring you good news of joy,
itakayokuwa kwa watu wote.
that it comes to every single one of you.
Na hiyo ndiyo maana tunasherehekea.
And that's the reason why we celebrate.
Ni furaha inayokuja kwa watu wote.
It's the happiness that came.
Kama wewe utasema kwamba kusherehekea Christmas ni dhambi,
If it's people who are saying celebrate Christmas,
na tukikiona matendo unayofanya hayafanani na vile unasema, wewe unakubali, tunakukubali wewe?
and if we see that you're that you're doing, you really think we will believe you?
Jibu hapana, hatutakubali. Tutahitaji wewe utufate.
We will need you to follow us.
Ulimwenguni kuna mabilioni ya watakatifu, watu wa Mungu, na wote wanasherehekea ukombozi waliopata kwa Kristo.
In the world, there's billions of Christians, people of and the people who also celebrate.
Alafu wewe ukishashiba ndio unaanza kutusi watu au wanafanya vitu hawajui.
And if you're full, then you start calling other people names.
Ina maana wewe haujui kitu.
Then that means you don't know anything.
Amen.
Praise the Lord.
Na unajua
That he came to help people with their sins.
alikuja kukomboa kila mmoja na dhambi zake.
He came to help everyone with their sins.
Kuzaliwa kwake ni mwanzo wa safari ya msalaba na ufufuo.
The birth of Jesus is the start of the cross and his life.
Na excuse Baraka aonekane sana.
Kwa sababu yeye alikuja, hakukuwa wa kawaida.
And he came here, he was not normal.
Stand hivyo.
Kupitia yeye tukapata habari njema.
Just because of him, we've got a good news.
Katika kitabu kile cha Luka 2:10,
In the book of Luke 2-10,
malaika alisema kwamba nimewaletea habari njema ya furaha
the angel said, we bring you good news of joy,
itakayokuwa kwa watu wote.
that it comes to every single one of you.
Na hiyo ndiyo maana tunasherehekea.
And that's the reason why we celebrate.
Ni furaha inayokuja kwa watu wote.
It's the happiness that came to everyone.
Kama wewe utasema kwamba kusherehekea Christmas ni dhambi,
You know what? Focus tu na pastor.
If it's people who are saying
Yeah, 'cause
na tukikiona matendo unayofanya hayafanani
celebrate Christmas,
pastor akuwa tembea.
na vile unasema, wewe unakubali, tunakukubali wewe?
and if we see that you're that you're doing, you really think we believe you?
Jibu hapana, hatutakubali. Tutahitaji wewe utufate.
We will need you to follow us.
Ulimwenguni kuna mabilioni ya watakatifu,
In the world, there's billions of Christians, people of
watu wa Mungu, na wote wanasherehekea ukombozi waliopata kwa Kristo.
and the people who also celebrate.
Alafu wewe Shiba ndio unaanza kutusi watu hao wanafanya vitu hawajui.
And if you're full, then you start calling other people things.
Ina maana wewe haujui kitu.
Then that means you don't know anything.
Amen.
Praise the Lord.
Na unajua siku hizi haya mahubiri ya mitandaoni, jinsi utakuta mtu anahubiri kwa mtandao kabisa kwamba ni mjasiri,
And you know that the preaching, if you see someone preaching on
lakini ukifika mazingira anayoyaishi hautamani hata kukaa karibu yake.
but if you see their life, you wish to not even sit next to them.
Amen.
Praise the Lord.
Wana wa Mungu lazima muwe makini,
The children of God should be good.
muwe makini.
You need to be good.
Christmas ni ujumbe wa furaha.
The Christmas is the news of, is the good news.
Christmas ni ujumbe wa amani.
Christmas is the day of faith.
Ni Christmas ni ujumbe wa upatanisho.
Christmas is the day of finding.
Hao wachungaji hawakuwa wanamjua Kristo.
The preachers didn't know Jesus.
Wale wanajimu hawakuwa wanamjua Kristo,
Nobody knew Jesus.
lakini walifuata nyota.
But they followed the star.
Najua kwa lugha nyingine sisi tukisema wanasema wa majusi ni watu wa elimu ya hali ya juu. Amen. Ndio walifuata nyota,
They followed the star.
na hawa hawakuwa Wakristo,
And they weren't Christians.
lakini kutokana na uelewa wao wakasema huku ndiko atazaliwa mfalme.
But with the knowledge, this is where the king will be born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaonyesha mfano wa unyenyekevu.
And show the love.
Yesu hakuzaliwa katika ikulu.
Jesus was born at a normal place.
Watu wengine hapa wamezaliwa kwenye vitanda vya hospitalini ambavyo ni vya kifahari.
Other people here were born on hospital beds.
Lakini Yesu alienda kuzaliwa katika hori la ng'ombe.
But Jesus was born in the farm of cows,
Ukisikia hori la ng'ombe ina maana sehemu ng'ombe zinalala,
the place where cows live,
sehemu ambayo inanuka, sehemu ambayo kuna uchafu, ndipo alipozaliwa, ili kuonyesha unyenyekevu.
the place where it's dirty. That's where Jesus was born, to show his love.
Hii inatufundisha kwamba Mungu
This shows us that God,
hatumii mazingira bora sana kumwokoa mwanadamu.
Jesus sent other people to
Kila mazingira Mungu anaweza kukuokoa.
every single thing that God does, he can do.
Unapoamini tu atakuokoa kwa kila mazingira uliyo nayo.
If you believe, he will. At every single belief.
Wewe ukisema neno moja tu kwamba mimi nimeokoka leo,
If you say that you are being blessed today, then he will bless you.
atakuokoa. Haleluya.
Pray.
Sasa tuangalie mafundisho kiroho
Now we need to see the heart
katika mistari hii ya Christmas.
in the lines of Christmas.
Neno Christmas halijaandikwa katika kitabu,
The word of Christmas isn't written in the Bible.
lakini kwa sababu lilipewa jina Christmas
But the reason it got the name Christmas,
baada ya kuzaliwa kwa Kristo.
because it was Jesus' birthday.
Sasa tuangalie inatufunza nini kiroho.
Now let's see what it teaches us in the heart.
Kitu cha kwanza, kupokea Yesu katika maisha yetu.
The first thing is to receive God in our life.
Christmas ni kumpokea Kristo awe mwokozi wa maisha yako.
Christmas is to receive Jesus as the Lord of your life.
Kama vile wachungaji wa majusi walivyofuata ile nyota, sisi pia tunaitwa kumkaribisha Yesu Kristo.
Just like preachers, prophets, and the people who follow the star. Us too, we come here to welcome Jesus.
Tumkaribishe katika maisha yetu
We welcome him in our lives
kwa sababu ili atuongoze.
so that he could lead us.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumpokea Kristo katika maisha yako.
The first thing is to receive God in your life.
Kitu cha pili, uwe mwenye shukrani.
The second thing, you have to be thankful.
Lazima umshukuru Mungu.
You have to thank God.
Mshukuru mwingine mwenye amekusaidia.
You have to thank other people.
Christmas ni ukumbusho wa neema
Christmas is the day of
isiyostahiliwa,
that was not forget.
Mungu kutupa mwanae,
Jesus gave us his own son.
Mungu kutupa zawadi hiyo ya hali ya juu,
God to give us his child,
kitu ambacho kinaitwa wokovu.
the love.
Tatu, kuwa wenye amani na upendo,
3, to be the one who has faith and love,
na pia kupatanisha watu wengine.
and to help other people.
Hii ndiyo siku ya Christmas.
This is the day of Christmas.
Yesu ni mfalme wa amani.
Jesus is the Lord of love.
Krismasi inatualika kuishi kwa amani,
Christmas teaches us to live in faith,
kuishi kwa amani na watu wote.
to live with faith with everyone.
Alafu nakuta watu wanajitenga
And you see people doing this
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakiishi kivyao
because the David was living their own way and other people were living their own way.
na makabila mengine walikuwa wakiishi kivyao, lakini Yesu alikuja, yeye akawa ni mpatanishi,
But Jesus came to be the Son
akatupatanisha sisi sote.
and to make us all come along.
Ndio maana ukikuta hapa kwenye tuko kuna watu wametoka Central Republic wako hapa, kuna wale wametoka Kongo wako hapa, kuna wale wametoka Burundi wako hapa, kuna wale wametoka sijui Rwanda wako hapa, kuna wale wametoka Magabo na nchi zingine wako hapa, kwa sababu ya wokovu ambao tuliupata,
That's why when you come here, you see people all the way from Central Republic here. The people who are from Congo. There are people from Burundi. The people who come from Rwanda are here. There's people who come from other countries are here because of the love that God gave us.
tukapatanishwa kwa pamoja
We have to be united so that we could live with faith, so that we could be happy.
ili tuishi kwa amani, ili tufurahie wokovu ambao tumeupata.
The love that we have got.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pia
Also,
kushiriki habari njema sisi sote,
to go and do many good stuff.
kwa sababu tukishiriki habari njema
Because if we do good deeds,
hakuna hata mtu mwenye atabaki nyuma.
there will be no one who will stay back.
Watu wote wataenda kwa mstari mmoja.
Everyone will go in one straight line.
Wachungaji hawakukaa kimya.
The preachers didn't stay quiet.
Walipopata habari siku ile,
When they got the news,
walikwenda kutangaza
they went to present
kwamba Yesu amezaliwa.
that Jesus was born.
Sisi pia tunaitwa kuwa mashahidi wa Kristo.
Us too, we are born the children of God.
Nikikuuliza swali hivi, tukitoka hapa utaenda kutangaza habari gani?
I'll ask you a question. If we get out of here, will you go
Je, utaenda kwenye vilabu vya pombe?
and drink?
Je, utaenda kwenye nyumba za makahaba?
Will you go other places?
Je, utaenda kujifurahisha ili uonekane?
Or will you go make yourself happy?
Tumeitwa kuwa mashahidi leo,
We came here to present ourselves,
kuwapelekea mataifa ujumbe
to bring good news to others
ambao ni wa upatanisho.
that will unite.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Krismasi ni zaidi ya masherehe,
Christmas is the best celebration.
ni ushuhuda wa upendo wa Mungu,
It's the celebration of the love of God.
ni mwaliko wa kuishi maisha yanayomfanana Mungu.
It's the day that we celebrate to live the way that Jesus did.
Kwanza, Krismasi inatupa amani.
First, Christmas gives us faith.
Mwambie jirani yako kwamba leo niko na amani. Na yule mwenye iko na sinzia mwambie amuka, leo tuko na amani.
Wake up, today we have faith.
Haleluya. Kwa hiyo Krismasi inatufundisha kuwa na amani ndiyo tuwe wepesi.
Christmas teaches us that we'll need to have faith.
Pia inatufundisha kuwa wanyenyekevu, tusiwe waguruguru.
It also teaches us to be respectful.
Lazima tunyenyekee mbele za Mungu.
We have to be respectful in front of God.
Chukua muda wako wa Krismasi kumshukuru Mungu.
Take your time to praise God.
Usiende mahali ambapo wataenda kukuchanganya ukapoteza amani.
Don't go other places where your brain will get mixed up and not get peace.
Ni muda wa unyenyekevu.
It's the time to respect.
Pia ni muda wa kushukuru.
And it's the time to thank God.
Unashukuru Mungu kuanza ule mwaka tulikuwa hapa tena
You have to thank God that until the year that we began,
na mpaka hizi tarehe nimefika tena.
until the day that we're here today.
Lazima umshukuru Mungu kwa kukupa afya.
You must thank God for giving you
Wewe unadhani ni wangapi ambao wameondoka? Ni wengi, lakini wewe bado upo.
But you're still here.
Kwa hiyo wakati tunapofika msimu lazima kumshukuru Mungu.
So when you get home, you have to praise God.
Pia ni muda wa upendo ambayo inatuhimiza kwamba tupendane sisi sote,
And it's also the time of love. And it tells us that we have to love one another.
lakini usiwe upendo
But if you don't love,
wa vitu vingine vya ajabu.
then other stuff will happen.
Nikisema vitu vya ajabu wameelewa. Ni upendo wetu sisi wanadamu, tupendane na tumpende Mungu.
It's the love us to love each other and to love God.
na pia tutii Mungu.
And also to respect God.
Yesu alizaliwa ili tuishi,
Jesus was born so that we could live,
tupate tumaini
to get faith,
na tupatanishwe na Mungu.
and so that we could unite with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa swali linakuja.
The questions are coming.
Je, Emmanuel inamaanisha nini kwako wewe binafsi?
What does Emmanuel mean to you?
Kwa sababu tumesoma Biblia inasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwako wewe imemaanisha nini?
Because we read the Bible and it told us that Emmanuel is the Lord.
Je, ni sehemu gani ya mahubiri haya au msimu wa Krismasi ambao unaona kwamba imekuchukua muda wako na ukaona kwamba maisha yako iko sawa?
What took your time that made you think that your life is good?
Je, tunajifunza nini kupitia maneno ya Kristo?
What are we teaching ourselves in the way of Jesus?
Nini tumejifunza kwa malaika aliyemwendea Yusufu?
Us were teaching ourselves as the angel that went to Yusuf.
Nini tumejifunza kwa malaika aliyemwendea Mariamu?
I teach myself as the angel that went to Mary.
Tumejifunza nini kwa malaika aliyewaendea wachungaji?
What did we learn from the angels?
Tumejifunza nini kwa Mungu kuja kutukomboa?
What did we learn from God coming to help us?
Lazima tuchukue hatua.
We have to give him his.
Wakati huu ni wakati wa upendo.
This time is the time of love.
Kushukuru kitu ambacho Mungu alituletea.
Thank the stuff that God has given you.
Kwa sababu kuzaliwa kwake
Because the birth of Jesus
ni tofauti na wanadamu wengine.
is different to other people.
Mpaka jinsi alivyokomaa
Until he grew up, he was different.
alikuwa tofauti. Najua msimu huu
And we know today,
nawatakia amani ya Kristo
we give you the faith of God,
pamoja na familia zenu
and along with your families
na wapendwa marafiki,
and the loved ones and friends,
msherekee Krismasi njema,
celebrate Christmas.
Krismasi ya watakatifu,
Christmas for the Christians.
Krismasi ambayo kila mtu akikuona sema ameona Yesu Kristo.
Christmas, the people who see you will say they saw Jesus.
Na wale wengine mtakutana nao kule watawauliza maswali, kwa nini mnasherehekea Krismasi?
And the people that you will meet over there, they will ask, why are you celebrating Christmas?
Mwambie tunasherehekea Krismasi kwa sababu ni Mungu pamoja nasi.
And you say you are celebrating Christmas because God is with us.
Waambie kwamba ni siku ya upendo.
Tell them it's the day of love.
Waambie kwamba ni siku ya amani, ni siku ya furaha, ni siku ya kumshukuru Mungu.
Tell them it's the day of faith. It's the day of happiness. It's the day of thanksgiving.
Simama tuombe.
Stand up, let's pray.
Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu wake, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka.
You see these photos? This
Tutaenda kumwomba Mungu.
and then you can put them on the Insta page.
Utaenda kupaza sauti yako kumwambia Mungu asante.
Yeah, those ones people play. Yeah.
Thank God.
Mwambie kwamba nashukuru kwa amani ambayo umenipa.
Tell him that you love him, that the faith that he has given you.
Mwambie kwamba nimefurahi kwa unyenyekevu.
Tell him that you're happy for the stuff that he has given you.
Mwambie kwamba nimekushukuru kwa wakati huu.
Tell him that you are thanking him for this time.
Mwambie akujaze upendo wa kweli
Tell him to fill you with love
na akupe hekima ya Mungu ndani yako,
and to put the respect of Jesus in you.
ili tunapomaliza Christmas hii
As we're finishing our Christmas day,
Mungu aendelee kukulinda mpaka tutakapofikia mwaka mwingine.
God may keep on guiding you till we get next year.
Paza sauti yako, usikae kimya mbele za Mungu wako, ukimshukuru kwa sauti.
Raise your voice. Don't be quiet in front of God. Thank him with your voice.
Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, Baba yetu ambaye unatupenda zaidi, Kwamba tutakuwa mahali hapa, ulijua kwamba siku ya leo tutafika, ulijua kwamba tutafurahi tena kwa pamoja. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Baba. Na tazama, tumekuwa mbele ya wana wako, tumeongea yaliyo yako. Jehova, tunaomba amani yako itawale, unyenyekevu wako utawale, shukrani zako ziwe nyingi kwetu, upendo wako uzidi kuongezeka, utupe utii tukutii Baba yetu, maana wewe ni kipatanisho cha wanadamu, wewe ni mpatanisho wa wanadamu na Mungu. Ulikuja kama mwanadamu na mkazaliwa kama mwanadamu, na watu wakakuona, waliokuwepo wakakugusa, waliokuwepo wakaongea na wewe. Nasi ndiyo imani tuliyonayo Baba yetu. Asante kwa wakati huu ambao familia zako zinapokwenda kusherekea. Jehova, onekana kwa kila familia, onekana kwa kila mmoja, wakinge na huyo mwovu shetani. Hatujaruhusu mambo machafu kwa watu wako, hatujaruhusu vitu vibaya kwa watu wako. Acha washerekee pamoja na familia zao, acha washerekee pamoja na marafiki zao, acha washerekee kwa sababu ni wakomboa. Wale walio katika dunia hii hawawezi kuelewa hili na hawawezi kulijua hili isipokuwa wale ambao wamefunuliwa neema yako na Roho Mtakatifu. Baba, naenda kulinda kundi lote hili. Baba, naenda kulinda wana wako kona zote za ulimwengu wanapokuwa katika muda huu. Kuna wale wako katika vifungo ambao wanakutafuta kwa kujinyima chakula, ambao wanakutafuta kwa maombi kila siku, ambao wanakutafuta kwa kulisoma neno, ambao wanakutafuta wakitembea katika nyumba zako. Baba yetu, nenda kuonekana kwa kila mmoja, na ninajua kwamba kila mmoja na mahitaji yake. Jehova, tunapoanza siku nyingine kesho, acha Jehova kila mtu upate kumjibu kulingana na vile anakuhitaji. Asante Jehova kwa kuwa wewe unatosha, wewe ni toshelevu letu, wewe ni mfinyanzi wetu, unajua kile ambacho tunakihitaji. Ni kwa Yesu tukiomba na kuamini, amen.
Amen.
Tukae chini,
Sit down, please.
tutaenda kwenye ibada la meza
We're going to the table of God.
na tutaomba mnyenyekee mbele za Mungu.
To be respectful in front of God.
Na ibada hili la meza ni kwa kila mtu ambaye